Mchukue pesa, lakini mkuwe careful na hiyo pesa, sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Hii pesa ni pesa ya nume, lakini pesa kwa sababu si mbaya. Hii pesa usipeleke mtoto nayo shule. Hii pesa usinunue ng'ombe ati uweke pamoja na ile yako. Hii pesa ni ya kukula siku hiyo hiyo hiyo. Alafu katiguo, kwa sababu Mungu amepanga mwili yetu mzuri. Unakula alafu inasiagwa alafu inafanya nini? Hiyo pesa iko na damu kwa sababu ndio iliuzwa, vijana wetu wa Gen Z wamekufa. Hii pesa ni ile ikinunua madawa kwa hospitali, ndio imejazwa pale Karen na Ikulu na magunia, ati watu ya mlima wapewe ndio mpinduke. Mnaweza pinduka? Lakini pesa kwa sababu inaweza saidia ile tu. I want to caution you as my people, mbeca icio ndugaciĩtukania na ciaku. Nĩtwaiguithania? Na ndukanagũre mahiũ ũtukanie na mau, na ndukanarĩhĩre mwana cukuru na mbeca irĩkũ icio nĩ cia kũrĩa na kanua ng'au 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 ũkarĩ na kũngĩhotekeka itikarare mũthenya ũrĩkũ, ithire o mũthenya ũrĩkũ. Kwa hivyo wewe ukienda Karen ukipewa 10,000, kwa sababu huwezi maliza peke yako, ukifika Embu ita marafiki mkule hiyo mumali, hiyo pesa isifike nyumbani, inaweza dhurumu ile pesa yako umetafuta na njaa. Na it is unfortunate that the government has diverted public funds meant for our hospitals, meant for our